Kwingineko tunaarifiwa kwamba mbio za nyika za Sirikwa Classic zinazothaminiwa na kampuni ya Royal Media Services zinazinduliwa hii leo mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Miamba wa riadha wa humu nchini na wa kutoka mataifa ughaibuni watahudhuria. Kikosi kitakachowakilisha timu ya Kenya ya riadha katika mashindano mbalimbali kitachaguliwa katika mashindano hayo yatakayofanyika tarehe 3 mwezi ujao. Nampisha mwanahabari wetu John Wanyama atupashe mengi kutoka huko Eldoret.
Tupige makofi, asante sana.
Naam, Mwanahamisi, vile umesema, tuko hapa katika uwanja wa Lobo Village pale ambapo riadha hii ama michezo hii itakuwa inafanyika tarehe 3 mwezi ujao, na tayari kama mpiga picha wangu atakuonyesha pale mashindano haya ama siku hii ya kuzindua siku hii ya riadha ambayo tunaambiwa kwamba miamba wa riadha watakuwa hapa kushiriki mbio hizi, na sio tu wale ambao wanatoka katika taifa hili la Kenya, lakini pia wale ambao wanatoka mataifa ya ughaibuni wamethibitisha kwamba watakuwa wanashiriki katika mashindano haya.
Thank you very much, Chairman. And ladies and gentlemen, that is why we have the Sirikwa Classic. And we all know that on third, is when we will have the race. We will have a lot of activities around here. A lot of activities going on. We will have the race starting at the stipulated time. Before that, we'll also put together cultural dances and everything so that you are so that everyone is welcome around. So it is my honor and pleasure to welcome Athletics Kenya Technical Director Ibrahim Hussein to introduce the and also recognize
Ninaye Barnaba ambaye anatoka katika shirika la riadha humu nchini. Barnaba, mbio hizi zina umuhimu gani? Na tumeona kwamba wengi ambao ni miamba wa riadha pia watakuwa wanashiriki mbio hizi.
Hii mbio ni ya muhimu sana.
here the
This is the third time we're having it, this cross country.
show us kidogo Karibu sana.
It's one of the gold medal cross country series that is organized by world athletes all over the world, and this is very important for this region.
Pigie makofi, let's appreciate him. Asante.
We have quite a number of athletes that are going to participate, and it's also a way of nurturing talent from Uasin Gishu and the environs that the counties that are here. Most of the Kenyans will be there, and of course we have seen in the previous editions that a lot of people have been turning up, competing in this race.
President of Athletics Kenya,
We have also participants from the communities, young athletes, all the retired athletes also will be competing, and it has also a good amount of prize money that will be won.
KK Executive, my very close Julius
Ni pesa ngapi ambazo pengine watu wanatarajia kushinda? Na pia tumeambiwa kwamba mtakuwa mnachagua timu ya Kenya ambayo itakuwa inawakilisha Kenya katika michezo mbalimbali.
the athletes who are here.
Ni kweli tuko na prizes mingi sana. The total amount of money that will be contested is 15 million. So you can imagine that from tender age, 5 years to 14, they will also be given something for the schools.
Stay running
And then from now under 20, and then the seniors will be winning also the prize money.
this year's course.
And of course, that will be in dollars. So this is an event that is really earning a lot of reputation worldwide.
And Lydia, I think you are going to this year's course.
And of course, this is also good for the communities to win this prize money.
Your Excellency, cross country as evolved.
Yeah.
Na wale ambao wamesema kwamba watakuwa wanashiriki, tunaarifiwa kwamba ni wale ambao wametimua mbio Kenya hii, ni wanariadha tajika.
Cross country, people used to run across the and you run, meet all the challenges
Ni kina nani ambao tayari wameshasema kwamba watakuwa na?
to run all.
Ni wanariadha wengi wa Beatrice Chebet is going to compete also. We have Kimeli, Kirop and many others who have already confirmed the participation.
It was almost like East Africans running. You remember the East African running, which used to go through Kenya, Tanzania, Uganda.
Ebenyo also will be running, and you remember Ebenyo is the silver medalist in World Championship. So tuko na wanariadha wengi sana, and remember that this event also will be used to select the team ile inawakilisha nchi huko Tunisia, Tunis, kwa African mbio ya nyika cross country on the 24th of February.
So it has evolved from that time. Cross country is now run on in a loop. But in that loop, you must have all those challenges which you are facing
So it is very important for all the athletes that will aspire to represent the country during the African cross country and eventually when we select the team for World Cross Country this year.
So the cross country which we have here is a 2-kilometer loop.
Sio rahisi kwa kuona kwamba mbio hizi zinafanyika ama kuselect timu ya Kenya inafanyika nje ya Nairobi.
We are balancing between the spectators and the athletes. You want to have the athletes to run in a course which is not
Mara hii mbona mnafanyia nje ya Nairobi?
Unajua this is mara ya tatu sasa kufanya nchi, and you know this is the center of athletics in this region and also all over the country.
at the same time you want to entertain. So our coach is ready
We have so many others coming from here, and we want to bring the athletes to the region so that the people also can enjoy watching their top athletes competing locally.
I can step down here that I can take you through. The start is right.
So this is an opportunity for everybody to come and watch their top athletes competing and also nurturing talent.
Right now, we are down
We have also families who want to bring their kids to come and compete. We welcome them. We'll welcome the public. We'll also entertainment that will be there.
Na ukimalizia, Mwanahamisi angependa kuleta mtoto wake akimbie, awe wa miaka mingapi?
and here is our So you start from 100 meters, then you join the loop.
Kutoka miaka 5 mpaka 14 ndio sasa atapata nafasi ya kukimbia na atashinda prizes.
From here,
Yes.
Naam, asante sana Barnaba.
you go all the way
Mwanahamisi, vile umeweza kusikia anasema kwamba hata mtoto wako akiwa miaka 5 basi unaweza mleta hapa ndiposa uweze kuanza kutambua talanta mapema, ndio waweze kuanza kulea hivyo vipaji ama zile talanta ambazo watoto watakuwa nazo.
2 kilometers up. So when you talk about 10K, for those who are running 10 kilometers, they'll be doing 5 laps plus the 100 meters.
Basi tarehe 3 mwezi ujao itakuwa siku ambayo Itakuwa ya kutimua kivumbi katika uwanja huu, na tutakuwa hapa ange kuarifu ni yapi ambayo yatakuwa yanaendelea.
So it's 10.1. It's a very nice course. I was assisted when we were making the course, I was assisted by
Wale ambao tumeweza kuona ni rais wa shirika hili la mbio hapa Kenya, Athletics Kenya, ameshawasili, na gavana wa kaunti hii Jonathan Bii pia tumeweza kumuona amewasili katika eneo hili, na wanariadha mbalimbali ambao pia tutakuwa tunazungumza nao na tutakuja kwenu baadaye kuwajulisha ni yapi ambayo wameweza kusema.
the marketing team, I was assisted by media, I was assisted by the technical team of Athletics Kenya, so that we come up with a course which is friendly to the athletes and good for the spectators. And I think we have captured
Mwanahamisi.
Naam, asante sana Wanyama kwa hayo. Tukiangazia mengine ni kwamba